Ungetoa itakugasi.
Chosen Blood. I'm an artist from Uganda. I'm so glad to be here.
Hapo poa. Hapo fresh.
Thank you.
Juma Lokole. Ngoja. Anza tu kumrekodi.
Baby, I call nakupigia.
Sorry,
Juma Lokole, mambo vipi?
Poa, shwari.
he had fed us. I told you I told
Bana shwari, umependeza sana ila rangi yako inatoa tafarani. Ilivyozoeleka rangi ya pinki ni rangi ya watoto wa kike. Imekuwaje wewe leo umevaa mtoto wa kiume au ni designer gani alokupangilia huyo?
Unajua nikwambie kitu.
Along with me, yeah?
Alafu sio pinki ile pinki ambayo wanavaa watu.
We ready to go? Yo.
Hii ni gold pink.
Wadawa, wadawa, gwesitetaga.
Yes, kwa hiyo gold pink anavaa mtu yoyote.
Wadawa
Watakao kujaji kama wanasema amevaa nguo ya kike, nguo au rangi ya kike.
Hamna rangi ya kike wala kiume.
wabuza, wadawa tabora yewe nyumirwa.
Imradi unaichanganyaje. Yes.
Jasiri mwongoza umbea, umeshajipa crown. Design ni mwanaume fulani ambaye unapenda umbea, maisha yako yameongozwa kwa umbea. Hii inatoa tafsiri tofauti kwa watu wanaokutazama na wanaokufuatilia pia wanakuchukulia kama tofauti. Juma ni aina gani ya mwanaume anayependa umbea sana?
Umbea, nikwambie kitu. Sio Instagram, umeona Instagram kama Instagram 100% 50 nusu ni wanaume wa Mbeya.
Haiwezekani.
Amini usiamini, kwa sababu tunajuana. 50 wa Mbeya, 20 wanawake.
Wewe ulijuaje au umeaminisha vipi hivyo?
Najua kwa sababu wengi baadhi tunakutana naona nao tunapiga story. Kwa hiyo ni wanaume unajua, na wengine wakubwa na mafamilia yao. Sema wengine anaweka kinyago, anaweka mpira, hawataki kujionyesha. Lakini anarani account ya umbea.
Nataka nijue kuhusiana na hili swala la umbea au issue umbea ambayo unaifanya au umeipa kipaumbele. Wapenzi wako ambao uko nao wanakuchukuliaje hii hali? Au watu wako karibu, familia yako na nini?
Kwanza mpaka unakuja kwangu. Unakuja kwangu na kuwa na wewe, ina maana umenifuata kwa sababu ya umeniona kwenye umbea. Kwa ina maana nilivumilie, ridhika na mimi kwa kila unachokiona kiachie hapo hapo. Kama una cha kuchangia, utakuja utachangia. Uwezi, mimi mwanamke mpole mpole sitaki. Nataka mwanamke kachachuka.
Charuko.
Asubuhi kwa tunalishana maneno, afu maisha yanaendelea.
Sasa huko ndani mtaishi vipi? Wewe mcharuko, mwanamke naye mcharuko.
Hivyo ndio vinadumu. Hivyo ndio vinadumu sasa.
Huyo utaombea wa kwanza au wa pili? Utaombea huyo awe mcharuko wa kwanza au wa pili kwenye wanawake?
Yoyote lakini tu achachuke.
Hivi sasa hivi uko na wanawake wangapi kwani?
Yaani nikiangalia pesa macho hata sita anafika.
Mara mwisho ulikuwa na tatu, sasa hivi sita.
Sita anafika.
Unaweza vipi sasa kuwaenda wote sita kwa wakati mmoja? Unajua tena mapenzi yalivyo nayo yana changamoto zake, yana shida zake.
Unajua kwanza mimi nimepewa sudi nzuri, mtoto wa Kimanyema, alafu msafi, najipenda. Kwanza mwanamke mpaka uje kwangu na kukagua, uwe msafi. Neno mchanga sitaki ndani kwangu. Mchanga tu siutaki.
Safi wa sura, wa ndani, wa roho.
Ni kwanza uanze ndani kwangu mwenyewe kwanza sitaki uchafu, mchanga siutaki. Kwa hiyo na kukagua kwanza. Huyawezi tuishi hotelini. Kwa napenda mwanamke msafi, mcharuko, mwenye akili ya maendeleo.
Kwa sababu wewe ni rafiki yake Wema Sepetu, itabidi nikuulize hili swali. Inasemekana Wema Sepetu ni mmoja kati ya wastaa ambao wamepoteza mvuto sasa hivi, wameshuka kutokana na drama ambazo wanazozifanya au kutokana na muonekano wako. What is your comment on that?
Ametulia. Hataki yale maisha ya zamani. Anataka kufanya mambo yake kimya kimya. Kwa hiyo tushazoea yule alikuwaga mcharuko, kila siku drama, kila siku aja na hii. Amebadilika, ndio maana wengi wanasema hivyo. Kwa hiyo mimi maisha ya sasa hivi nayapenda. Ya sasa hivi nayapenda.
Kwa maana akasema Wema labda amekuwa kidogo.
Yes, amekuwa sasa.
Kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi kwa Wema zamani ambacho sasa hivi unasema sasa hivi nampenda Wema, huyu ndo namkubali?
Marafiki, baadhi ya marafiki ambao kwa wamemzunguka Wema.
Kama nani hapo huoni kama unampa warning Aunty Ezekiel fulani hivi?
No, Aunty Ezekiel ni wa yule kufa kuzikana yule. Wa muda mrefu na Wema, ile kufa kuzikana ile babu. Kwa hiyo kwenye shida na raha. Kwa hiyo kuna marafiki ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya raha, starehe tu. Wema ana pesa basi ndio utawaona. Hana huwaoni.
Kwa wewe muda ambao umekaa na Wema Sepetu, ulizani marafiki zake walikuwa na tabia gani ambazo zilikuwa labda zinampa tofauti na Wema au Wema akatafsirika vibaya kwenye jamii?
Mimi binafsi siwezi kujua kwa sababu mimi nikienda pale naenda na yangu kwa ajili na Wema tu. Wengine kwa hawanishughulishi. Nikiona pale wanakunywa vinywaji, wanakula, na kwa sababu Wema ni mtu wa kutoa. Yaani Wema kuwa na pesa kukupa hivi. Jambo la kawaida sana kwake.
Kwa hiyo mzungu wa roho Wema Sepetu.
Vibaya mno.
Alishaikupa shilingi ngapi wewe binafsi ukasema la?
Kwa mara ya kwanza nakutana na Wema. Kwa mara ya kwanza Wema amenipa dola 1500. Nilimwomba hela ya kodi. Tena kipindi hiko naambia bibi nadaiwa kodi kama milioni 2 hivi. Akanipa dola 1500 kavu. Tena kaenda kwenye ile dude lake lile la kutolea hela lile.
Ana roho nzuri dada huo.
Sasa hivi wanasema amefuria, ukimwomba dola 1500 nyeupe. Wanasema amefuria, hata ukimwomba hiyo dola 1500 kwa sasa hivi yani nyeupe kabisa.
Juzi tu nimetoka kumpiga msumari kanipa kabla hajaenda Arusha. Nimemuomba dola 300 kanipa 500. Kwa hiyo nikwambia sio kufulia, mzunguko wa pesa umebadilika, lakini kila pesa sasa hivi ina mahesabu yake. Umeelewa eh? Yes, sio kama zamani. Ukipata hata 1000 unaipigia mahesabu ya kufanya, utaenda kununua dagaa utakula. Kwa hiyo sio kama vile unatoa toa ovyo.
Vanessa Mdee amesema kwenye moja ya interview na mnukuu, anasema mpenzi wake mpya aliokuwa naye kwa sasa hivi Rotimi alimgundua kama atakuja kuwa mwanaume wake wa maisha ndani ya siku 2. Unaamini katika hilo?
Kwamba
Amesema Vanessa Mdee kwenye moja ya interview ambazo amefanya, mwanaume aliyekuwa naye kwa sasa hivi Rotimi alimgundua kama atakuwa mwanaume wake wa maisha ndani ya siku 2 tu. Unaamini katika hilo?
mimi siamini katika hilo. Huwezi kuanza mahusiano kwa siku, hata kama ni changu. Wale wadada poa barabarani wanakukamata leo, watakuchunguza hata dakika 5. Umeelewa eh? Watakupapasa papasa na wakuchunguza una hela una hela. Kwa hiyo siku mbili mwanaume kweli unasema yale yote ndiyo maneno katika hali ya kurushana roho katika mahusiano, kila mtu ataongea lake. Umeelewa eh? Kwa hiyo sio mbaya, kasema kajisemea, hata kwa Jux alisema maneno kama hayo. Kwa hiyo ni hali tu ya kawaida.
Kwa hiyo labda alikosea kusema vile au alikuwa na mihemko tu ya penzi jipya.
Penzi jipya. Penzi jipya unaweza kuongea lolote, unaweza hata ukaisaliti familia yako kwa ajili ya penzi jipya.
Wewe unapokuwa na mwanamke unagunduaje kama ndo mwanamke sahihi kwangu ndani labda muda mfupi au kwa muda mrefu? Vitu gani unavyovigundua kwa haraka haraka?
Yaani sorry?
Unapokuwa na mwanamke, vitu gani utavigundua utasema huyu mwanamke atanifaa mimi, mbali na sifa ya ucharuko ambayo uliosema?
Kwanza awe mchaluko, alafu pili ajue kupika. Ajue kupika vizuri. Awe anaipenda familia ya kwangu. Bas, hayo tu, mengine tutarekebisha huko ndani.
Umbea wako unakuwa una loki, unautia loki, yani utoi moja kwa moja kama ulivyo, lazima utatia mafumbo bwana. Hii loki nene siwezi, hii funguo nini? Kwa nini unaweka vile labda?
Ile inaitwa kodi. Na ukishafanya umbea wa kodi, unajua umbea wa kodi una raha yake. Sio kila kitu uachie. Na wao waumize kichwa, watafakari ni nani kazungumziwa. Nilikuwa nafanya makusudi. Kwa hiyo wakifungua wafungue wenyewe, sio mimi tena.
Tupe kodi mpya ya umbea mpya, tupe kodi mpya ambayo una trend au utategemea ujiachie bomu kesho, leo usiku kirudi.
Mapema sana kuambia, ila kesho kuna kitu nitaweka.
Ile ya nani, ile ya Kajala na DJ Ommy Dimpoz vipi?
Ile ishapita, tushaiweka.
Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Ambao hawajui sasa.
Ni kweli wana mahusiano.
Ambao hawajui sasa.
Sasa. Ni mwaka.
Ulijuaje hiyo? Sababu wewe ndo unatafsiri. Yaani watu hawajui, yani unapata hiyo.
Lakini si vinatokea mnaviona. Uzuri ninachokiandika bila kinakuja kutokea mnaviona.
Kumind labda Kajala kumweka wazi labda mpenzi wake.
Hapana, hapana. Una mind nini sasa? Si mahusiano tu jambo la kawaida, kwani nimeoa mtu?
Bana, asante sana kwa time yako.
Karibu.